Majina ni Boniface Owino Del. Mgomo umemaliza, lakini sijafurahia kwa sababu mafuta unawezaje kutuambia utupandishie na shilingi 40 alafu tutolee shilingi 10? Hiyo shilingi 10 rudi urudishe kwa mafuta taa. Hata mafuta taa kuna wenye wanategemea mafuta taa, kuna wengine wanatumia stove, kuna wengine wanatumia hizi mataa za kitambo hizi, hao pia wanaumia na hao pia ni Wakenya kama sisi. Sisi tunataka mafuta irudi 170 na kama hiyo itarudi Monday bado tuko barabara.
Kwa majina naitwa Dickson Derito, lakini kulingana na baadhi ya vile wamefikiana, mimi ninasema hiyo kitu ni mzuri na ninashukuru kwa sababu watu wa matatu wamefanya kitu mzuri vile wameelewana. Yangu kuhimiza serikali ni waangalie wananchi, wapunguze bei ya mafuta, kwa sababu ukiangalia bei ya mafuta inapoenda juu, kila kitu gharama ya maisha inapanda. Mimi ningeomba serikali waangalie mwananchi wa kawaida. Vile hii serikali ya William Ruto venye waliahidi wakasema ni bottom up, waangalie watu wa bodaboda, waangalie watu wa matatu, waangalie mama mboga vile waliahidi.
Ningesema serikali ahadi ambayo wameahidiana na matatu owners watekeleze hiyo ahadi, na kile ambacho naweza kuambia sekta ya mafuta, serikali inajua wale mabrokers. Hii bei zinapanda juu ya mambo ya ubroka. Nchi kama Uganda, kama Tanzania, kama Rwanda hawana hawa mabrokers, na ndiposa unaona sababu watu wanasema ya kwamba bei ya mafuta upande za huko nchi kama majirani iko chini kuliko yetu.
Kwa majina mimi naitwa Alex Meja. Kila mtu ameumia, lakini saa hizi nikianza kucomplain wanasema mnyonga hana haki, lakini tunasema iko sawa tu. Kenya unaamua kutufanyia ni sawa, lakini kitu mimi nataka kuambia serikali, wananchi ndio wako na authority na wako na nguvu. Hakuna venye saizi mimi nategemea matatu, hakuna venye saizi kanjo ataweza nianda ati hujalipa stika, itaanza kuwa ni vita na chuki. Lakini ikiwa unatusikiza kama wananchi wa hapa chini inakuwa mzuri.
Naitwa Simon Jenga Njoroge. Jana hadi leo yenyewe tulikuwa tunaumia kabisa, lakini sasa tunaliona kazi inaanza kurudi vizuri. Ya, na tungelitaka hiyo maneno hata isikarudi, hata venye wanasema itarudi, hiyo maneno waweze kutupilia mbali kabisa.
Kwa majina naitwa Nicholas Wanyonyi Wafula. Tangu juzi hapa hivi Nakuru tumekuwa vizuri tangu last week, lakini tangu hii mgomo ya mafuta ianze kutangazwa, wananchi tunaumia, vijana tunaumia. Angalia venye tuna hang, kijana hajakula tangu asubuhi, na tumezoea hii magari ikiingia town tunafanya offloading, tunafanya loading, tunapata kitu tunakula, lakini hii mgomo imeanza, vijana tunaumia. Na ukiangalia mafuta inapitia hapa kwetu hapa ndio ingie Uganda, inapitia kwetu hapa ndio ingie Tanzania. How comes Kenya hapa ndio mafuta inakuwa juu kuliko nchi zingine? Wananchi tunaumia, serikali mtuangalie, sisi ndio tuliwachagua tukaweka kwa hiyo kiti. Hiyo kiti sisi ndio mlipigania tukawapia kiti ili mtupiganie.